Awali sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Mtanzania. Habari kubwa kabisa leo katika magazeti mengi ni kuhusiana na kauli za Rais Dr. John Magufuli jana katika maadhimisho ya siku ya mahakama. Huu ni mwaka mpya wa mahakama. Mtanzania linaandika, mimi si kichaa wala si dikteta, ni kauli yake rais hiyo. Asema ndani ya serikali kuna mambo ya ajabu. Ahoji mabilioni kurusha live, agusia mabilioni NIDA, ashangaa mfanyakazi wa umma kulipwa milioni 35. Lowassa ataka mjadala katiba mpya. Sina roho mbaya, ni kauli yake Dr. John Magufuli. Dr. Marijani asema saratani tishio Zanzibar. Mtanzania aliyeshambuliwa India afariki, chama kipya chasajiliwa. JPM atoa onyo zito ni kwa wanaotaka kukwamisha mipango yake, asema watakaojaribu itakula kwao, ataka mahakama ya mafisadi haraka. Pichani anaonekana akizungumza jambo na Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman baada ya kutoa hotuba katika viwanja vya mahakama Dar es Salaam jana hiyo. Mke wa Kafulila afukuzwa bungeni, shutuma zake dhidi ya Mwakyembe ni uongo. Raia Tanzania, Magufuli amtega Jaji Mkuu Chande, amwahidi shilingi bilioni 250 akimsaidia kupata shilingi trilioni 1. Ataka kuifufua ATCL kununua ndege 6. Ubaguzi India, ndivyo linavyoandika gazeti ya Raia Tanzania. Mtanzania afariki, agongwa na gari makusudi katika kulipa kisasi. Ni hofu tupu kwa wanafunzi wanaotoka Afrika. Mke wa Kafulila afuata nyayo, atimuliwa bungeni. Rubani aliyeuawa na majangili asafirishwa. Jambo Leo, sauti ya jamii. Magufuli, mimi si dikteta, asisitiza anachofanya ni kuiendeleza nchi, asema atakayemkwamisha atakwama yeye, aagiza mahakimu 508 wawajibishwe. Rubani aliyeuawa na majangili asafirishwa. Habari nyingine inasema Chadema ya upongeza uongozi mpya wa jukwaa la wahariri, mbunge azuiwa vikao vya bunge. Uchaguzi wa marudio, CUF Zanzibar kufungua kesi, wapinga uchaguzi nafasi za uwakilishi udiwani. CCM wajipanga kwa ushindi, yajivunia historia. Haya, kudhalilisha Mtanzania. Zitto aibua hoja bungeni, serikali yaiandikia dokezo India, yataka uchunguzi. Sauti ya Watu Tanzania Daima, na kiona cha moto ni kauli yake Dr. John Magufuli rais, kwa mujibu wa gazeti hilo hapo. Wadhalilishaji Mtanzania mbaroni, Lowassa ajitosa Zanzibar, mtaka Rais Magufuli aivushe salama. Habari Leo, Magufuli acharuka dhidi ya mafisadi, aitaka mahakama iharakishe kesi za mafisadi, ajibu wanaomkosoa, asema yeye si dikteta. Haya, wauaji wa rubani mbioni kunaswa, mbunge wa Chadema asimamishwa bungeni. Picha hiyo ni kama gazeti tulilopita, Rais Dr. John Magufuli akikaribishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman katika viwanja vya mahakama Dar es Salaam. Ilikuwa ni jana wakati wa sherehe za mwaka mpya wa mahakama. Daily News ni habari hizo hizo za mwaka mpya wa mahakama, lakini linaandika mahakama yatakiwa kuharakisha kesi za mafisadi zilizoko mahakamani. Ukiingia kwa ndani kidogo, hizi ni za toka mwaka 2010 na kubwa ni za uhujumu uchumi ambazo zimeikosesha serikali shilingi trilioni 1. Hilo ni agizo Rais Dr. John Magufuli. Pichani Dr. John Magufuli akitoa hotuba wakati wa maadhimisho ya mwaka mpya wa mahakama jijini Dar es Salaam. Haya, watano mbaroni kwa tuhuma za kumnyanyasa mwanafunzi wa kike Mtanzania anayesoma India. Business Time, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za biashara na uchumi. Habari kubwa kabisa inasema kufuatia tathmini iliyofanywa na shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO, Tanzania inahitaji mfuko mmoja tu wa hifadhi ya jamii. Haya, sakata la kaunti ya Tegeta IPTL TANESCO escrow, mahakama yafuta kesi dhidi ya mkuu wa zamani wa RITA. Haya, kuna habari nyingine nasema kwa nini Tanzania inatakiwa kuwa makini kuhusiana na mapato yatokanayo na gesi asilia. Haya, kurasa za michezo, gazeti hilo hilo la Business Times linaandika wewe Chris Brown, wewe umemsababishia mtoto wetu pumu kutokana na mibangi yako. Hao ni malalamiko ya mzazi mwenzake wa Chris Brown, Nia Guzman. Mtoto huyo asiye na hatia maskini ana umri wa mwaka mmoja. Kulia pale Chris Brown akiwa na mzazi mwenzake. Haya, wale wasanii wale wanaopenda kuiga mambo yasiokuwa na tija. Haya.
Michezo, Daily News linaandika Tanzania yaboresha viwango vyake FIFA, ya kwea nafasi moja juu kutoka 127 mpaka 126. Ongera. Haya, Azam yapewa tuzo, yapewa tano kwa kufanya vyema Zambia. Matatizo ya afya yatishia maisha ya golikipa wa zamani wa Simba raia wa Uganda Abel Dhaira. Kipa huyo anahofiwa kuugua saratani maarufu kama kansa kwa lugha ya kigeni. Habari Leo, Mayanja aifananisha Yanga Sports Club na Mgambo Mtume. Haya, Pluijm ajivunia kikosi chake. Tanzania Daima linaandika Mgambo wakubali muziki wa Simba, Mbeya City ndanda za chanua ugenini. Majira, hii ndiyo Simba ninayoitaka, ni kauli yake Jackson Mayanja, mdomo huo. Haya, Azam Football tunazijua wenyewe hizi. Azam Football Club watoa ubingwa michuano maalum Zambia. Jambo Leo, Mgambo yaipigia saluti Simba, Pluijm asingizia tope Mbeya. Haya. Raia Sport, Simba Yanga zapishana, Azam Football Club yarejea kuikabili Mwadui Football Club. Uhuru linaandika Dida awekwa kiti moto. Zanzibar Leo, soka la wanawake kufufuliwa, DRC yatinga fainali CHAN. Mtanzania linaandika Kana Kamfumu amchana Pluijm, aeleza asipobadilika timu itaondolewa mapema kimataifa. Tayari hapo. Haya, kumekucha. Haya, Kibonzo, wewe umewahi kupima damu? Dada anamuuliza kaka. Jamaa anamwambia ndio. Anamuuliza damu yako ni grupu gani? Jamaa anamwambia grupu la Facebook na WhatsApp. Champion, gazeti maalum kwa michezo. Matajiri Yanga wamjadili Hamisi Kiza Kamusoko ashtukia mchezo mchafu. Mchezo wa gazeti ya ukurasa wa mwisho, watoto watukutwa Leicester City ni shida, vigogo wote hofu tupu. Bingwa linaandika wataisoma huyu ngoma huyu basi tu. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Haya, wasidanganye, wasijidanganye. Wenger asisitiza ubingwa England ni wa Arsenal, si Leicester City wala Man City. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa Kibonzo Mwagito ref jamaa, hey, jamani bouncer bwana, kama mnamkumbuka Pawa Mabula ujamaa bouncer kweli kweli, kamnyanyua refa juu, anamuuliza haya, nieleze faster wewe refa, aliyekutuma ufunge bao ni nani? Mchezaji mwingine anajibu kayataka mwenyewe. Haya, jamaa na mwingine anamweza bigi, unamkawiza huyo kilaza huyo. Mwingine sasa refa anaomba msamaha, nisamee bro, ni ile majaro tu ilikuja vizuri. Mtazamaji wa Channel 10, kama wewe ni mfuatiliaji wa mpira, refa inaonekana alikuwa eneo la goli, kapigwa cross, kanogewa kitu na box. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi.